Emmanuel, wana wa Mungu. Emmanuel. Tumekuwa na siku njema kabisa kama ambavyo iliandaliwa na kibali tulichokipata kutoka kwa Mtume wa Mungu aliye hai, kuwa na semina katika mafunzo maalum kabisa tunapoenda kuaga mwaka 2025 na kupokea mwaka 2026. Tumepata neema. Kwa hiyo neema yetu ya tulioipata, tafadhali naomba kila mmoja aitumie. Tumekuwa na kipindi kipana kabisa cha kusikiliza mambo mazuri kabisa kuhusiana na pambazuko la afya. Leo tumeenda kujenga afya zetu na hayo tuliyoyasikia kutoka kwa Dr. Elizabeth. Basi ni kipindi kingine tena ambacho imempendeza Mungu kuweza kukileta mbele zenu, thamani ya kijana katika kanisa, thamani ya kijana katika jamii na thamani ya kijana katika familia. Emmanuel. Basi tunakwenda moja kwa moja katika kutazama kipengele hiki, tutakwenda moja kwa moja. Kwanza kabisa ningependa tutambue kijana ni nani.
Kijana ni nani? Haya, tunaenda hapo.
Kijana ni nani? Tunaweza tukaona thamani yake lakini bila kumtambua kijana ni nani. Nani anaweza kutuambia kijana ni nani? Mtu yeyote anyooshe mkono aelezee namna anavyomfahamu kijana. Kijana ni nani?
Tuanze na vijana wenyewe hasa. Kijana ni nani hasa?
Karibu.
Tayari hapa.
Asante. Kijana ni kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40.
Asante sana.
Amesema kijana ni kuanzia miaka 18. Mama hapa anatabasamu, anataka weke. Sawa sawa kabisa hapa. Ongea tu umeketi.
Asante. Ni kweli kuanzia hiyo miaka 18, lakini kwa sasa wanasema wanaenda hadi 45. Kwa hiyo siko mbali sana na aliyesema 40.
45. Kwa hiyo mimi ni kijana, mimi na 44, kwa hiyo ni kijana, si ndio?
Yes, bado ni kijana kwa sababu kijana ana uwezo wa kufanya jambo lolote akiwa na nguvu zake bila kusingizia viungo vimechoka. Ndio maana tuna test kuanzia ile miaka mpaka 45. 40, 45. Mara nyingi ukishafika 50 unasikia mtu anaanza kulalamika kabakisha miaka 10 astaafu kama alikuwa ni mtumishi. Na hata ukiangalia katika historia yake kama ni binti alikuwa ameolewa, ule umri tena mtu unakuwa hawezi tena kusema kwamba bado anaweza nikazaa. Maana yake halisi anabaki kulea watoto na sasa anatoka katika ule umri wa kukimbizana wa ujana.
Kwa hiyo kumbe Mwalimu Nyirenda kwamba hata kaka yangu ana miaka 50 lakini halalamiki na yuko vizuri kabisa, kwa bado ni kijana hiyo sasa, kwa bado ni kijana.
Bado ni kijana kabisa.
Ndio.
Basi kijamii majibu hayo yaliyotolewa ni sahihi kabisa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo bado ni kijana. Lakini kikanisa tunamtafsiri vipi kijana? Kijamii umri huo waliotaja na tafsiri hiyo ya kijana ni sahihi kabisa. Kikanisa, kiimani tunamtafsiri vipi kijana? Kijana ni mtu mwenye nguvu. Kijana ni mtu mwenye nguvu. Kijana ni mcha Mungu, neno la Mungu linakaa ndani yake. Huyu ana sifa ya kijana, haijalishi ana umri gani. Piga makofi mengi kabisa.
Inawezekana kamera zilikuwa hazijamfikia Church Boy. Tunapongelea kama mimi ni tunamwongelea Church Boy hapa, anasema yeye ni kijana kwa sababu anaweza kuyafanya yote yale ambayo kijana anafanya.
Kikanisa na kibiblia huyo ni kijana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mahali ulipoketi wewe anza kujivuna ni kijana, kwa sababu Mungu anakutambua wewe ni kijana. Tunayapata haya kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16. Mtu mmoja atusomee hapo haraka haraka. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16.
Karibu. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16.
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Mstari wa 15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Tujishangilie kwa sababu sisi ni vijana. Ule mstari wa 14b unasema, nimewaandikia ninyi kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kijana, wewe ambaye una nguvu, haijalishi una umri gani, haijalishi una miaka mingapi, neno la Mungu linakaa ndani yako. Ina maana una uwezo wa kutunza kumbukumbu, una uwezo wa kumtumikia Mungu kwa nguvu zako, una uwezo wa kutenda mapenzi ya Mungu kwa akili zako, una uwezo wa kuzalisha mali na kupitia mali zako ukamtumikia Mungu. Una nguvu, wewe ni kijana. Haijalishi ukaanza kusema, oh, unajua mimi na uzuri, tuko eneo salama kabisa. Hapa kanisani kwetu tuna mifano mingi ya watu ambao ukiwaona kiumri, umri wao umeenda, lakini kwa kumtumikia Mungu hawako nyuma hata kidogo. Hao ni vijana kwa Yesu. Usipate mtoto mmoja, watoto wawili, ukaanza kusema nimeshavitokamo. Hujavitokamo. Labda kama unang'ang'ania kuvitokamo wewe mwenyewe, ujitoe kwenye kundi la wanaomtumikia Mungu, vijana wa Mungu, uende zako pembeni. Lakini neno la Mungu linatuambia tafsiri ya kijana kikanisa. Kijana ni mtu mwenye nguvu, ni mtu anayemcha Mungu, hafuatani na mambo ya dunia kwa sababu neno la Mungu liko ndani yake. Anakimbia tamaa za mwili kwa sababu neno la Mungu lakaa ndani yake. Ukisema huna uwezo wa kutunza neno la Mungu, kumbukumbu zako zimepotea, aidha kwa magonjwa, kwa malazi, kwa shida za hapa na pale. Unajitoa mwenyewe kwenye nafasi ya kijana wa Kikristo, unajipeleka mwenyewe kwenye uzee, tena uzee usiomcha Mungu, kwa sababu hakuna uzee mwema bila ujana bora. Lazima utengeneze ujana wako kwa Kristo ili uweze kula matunda mema ya uzee wako. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, jipige pige kifua, ujiambie mimi ni kijana. Na kama vijana ni wale wenye sifa ya kuwa na nguvu, naomba niulize swali, nguvu zako unazitumia wapi? Hizo nguvu za kumtumikia Mungu za kwako zinatumika wapi? Tumejikuta tunapoteza nguvu nyingi wakati bado tuna nguvu kwa ajili ya mambo ya kidunia, tamaa za mwili, ujanja ujanja, wizi, uzinifu, tunapoteza nguvu zetu. Sasa nakuuliza kijana wa leo ambaye tayari tumeshajua sifa za kijana, na maana wote hapa ni vijana, au kuna mtu ambaye hayuko tayari kumtumikia Mungu? Hana nguvu. Kwa hiyo wewe kama ni kijana, nguvu zako unatumia wapi? Utanijibu baadaye. Ndani ya moyo wako na kwenye mawazo yako umejaza nini? Je, umejaza neno la Mungu? Kwa sababu tumeambiwa sifa ya kijana ni mwenye nguvu na neno la Mungu hukaa ndani yake. Wewe ndani kwako umejaza nini? Umejaza movie, umejaza umbea, umejaza miziki, masengenyo, umejaza habari za watu za mitandaoni zisizompendeza Mungu, ndizo ulizojaza moyoni mwako, au umejaza neno la Mungu? Tunarudi pale juu. Ukimtumikia Mungu wewe ukawa una nguvu, lazima neno la Mungu likae wapi? Ndani mwako. Na je, una kiu ya kumtumikia Mungu? Una kiu ya kusoma neno la Mungu? Au una shughuli zako tu ambazo umejitenga? Unataka kujua ulimwengu zaidi, ni science na teknolojia imekuziba. Unataka kujua mambo ya Mungu zaidi, au una mambo yako tu ambayo umejiwekea wewe kwenye ufalme wako wa hapa duniani? Je, una kiu ya kumtumikia Mungu? Maswali matatu hayo. Wewe ni kijana, tafakari.
Kama umekubaliana na mstari wa kwanza, nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu lakaa ndani yako. Jiulize, ndani mwangu kuna nini? Kuna uasi? Ndani mwangu kuna subiri ushoga? Ndani mwangu kuna subiri mapokeo ya dunia yanasemaje? Kwa sababu kuna mtu ukitoka ibadani, mstari na neno lililofundishwa ibadani, akitoka tu nje ameshalisahau, lakini mziki uliotoka jana anao na ameshaukalili. Ndani mwako umejaza nini, kijana mwenzangu? Muulize uliyekaa naye, kwa sababu sasa hivi tumeruhusiwa kukaa karibu. Umejaza nini? Tena muulizemo kabisa kikawaida, umejazamo nini ili akuelewe. Tuone neno kutoka Zaburi ya 119 mstari wa 6. Zaburi ya 119 mstari wa 6.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 6. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote.
Zaburi ya 119
Zaburi ya 119 mstari wa 6.
Wa 6.
Ndiyo. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifata neno lako.
Amina. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Umetambua mimi ni kijana, napaswa kuwa na nguvu katika Kristo, neno la Mungu likae ndani yangu. Utawezaje kuisafisha njia yako kama umegundua hauko katika njia inayompendeza Mungu? Kama wewe ni kijana, nguvu zako hazitumiki katika kazi ya Mungu, basi kuanzia leo tutafute namna ya kusafisha njia zetu, tumkiri Kristo, tumfuate Kristo. Tuombe neema ya kugeuza nguvu zetu zote zitumike kwenye kazi ya Mungu. Kazi za Mungu ziko nyingi. Nikitolea mfano hata hapa kanisani kuna kazi nyingi sana za vijana, kufyeka kwenye huduma, kuhudumia kanisa, kupanga kanisa, kuziba barabara, makolongo. Utakuta wanaokuja ni wale wale, tena wakina baba, watu wazima. Sisi sasa ambao tunajiona ndo vijana, ndo chipukizi, ndo tunaenda na wakati, misuli inachemka, hatupo. Nguvu zetu tunazimalizia wapi? Tunawezaje kusafisha njia zetu? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kulitii neno la Mungu, ni kwa kulifuata neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu utapata uponyaji, lakini pia utapata maelekezo ambayo Mungu anataka tufanye. Kama akilini mwako au moyoni mwako umejaza mambo ya kidunia, omba leo neema ya Mungu. Mungu avifute vilivyomo ndani ya moyo wako na ujaze neno la Mungu, upate kiu ya kumtumikia Mungu katika maisha yako kwa kutii na kulifuata neno lake, sawa na Zaburi ya 119 mstari wa 9. Ili uweze kuisafisha njia yako kwa kulifuata neno la Mungu. Ni kwa neema. Unaweza kuona leo mimi nageuka, lakini bila mkono wa Mungu kukuongoza, kijana mwenzangu, huwezi kufika pale. Kwa nini? Mshtaki wetu yupo. Katika maisha tuliyotoka tumejichafua, katika hali isiyokuwa ya kawaida tumetenda dhambi, katika hali isiyokuwa kawaida tulifungwa na vifungo vya wazazi, tulifungwa na roho ambazo zilitufuatilia katika ukoo, katika familia. Inawezekana kabisa unatamani, lakini kwa akili zako huwezi. Leo tunapoenda kumaliza mwaka 2025 na kukaribisha mwaka 2026, ni maombi yangu kila mmoja amuombe Mungu ampe neema ya kufanya kazi ya Mungu, ya kupata kiu ya kulijua neno la Mungu, kulisoma na kuliishi. Emmanuel. Ukiyatenda yote hayo utajua sifa za kijana na utaona kwamba mimi ninatembea kama kijana anayetambulika na Mungu, sio kwa umri, bali ni kwa kulijua neno la Mungu, na nina nguvu na nina uwezo wa kufika kwa kutimiza ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani. Kusudi la Mungu litatimia kama kijana. Tuzione sasa sifa za kijana. Baada ya kujua kijana ni nani Kikristo, unatakiwa ufanye nini na kujiuliza maswali yote hayo, ambayo tutakwenda kuyajibu mwishoni. Hebu tuone sifa za kijana, mambo ambayo yanampa kijana kuonekana yeye ni kijana na ana sifa, hasa kijana anayemtumikia Mungu ndio tunayemwongelea leo hapa. Kijana ana sifa nyingi, ila leo tutaangalia zifuatazo. Tunamzungumzia kijana mwenye sifa, ni kijana mwenye nguvu kama tulivyoona mwanzo. Usiwe goigoi, hatuzungumzii kijana goigoi. Ndio maana katika kila shughuli utasikia vijana wainuke wabebe hiki. Vijana tunaamini kabisa kwamba vijana ni watu wenye nguvu. Wewe ni kijana lakini ni goigoi, yani upo upo tu, yani hata ukikaa kwenye kiti badala ukae uweke mgongo uinuke umekomaa kama kijana, yani mtu unakuta amekaa hivi, huyu amekalia mgongo, amekalia kiuno, amekaaje? Yani uko goigoi, yani raise, yani hueleweki. Kuna buibui ziko hapo. Najua kabisa kwamba mimi nikipanda hapo au nikamleta babangu hapa, mzee daktari hapa, apande hapa, haiwezekani. Lakini najua nikiwaita vijana wataweka viti, watafanya nini, watapanda, watafuta buibui. Lakini utakuta mzee ameng'ang'ana na buibui, eti yeye ndio anatengeneza njia ya kwenda mbinguni. Aliyokuambia wazee ndio wanakufa kabla ya vijana nani? Tumesikia takwimu hapa, hata maambukizi ya ukimwi vijana yanatutafuna kuliko hata hao wenye umri mkubwa. Lakini na wenyewe sasa hivi wamegundua, kama umefuatilia vijana wengi hususan wa kanisa la Mtume Paulo ndio wako moto kumsifu Mungu kuliko hata vijana. Yaani sisi tunajiona yani watu fulani, yani unajua mimi ndo kijana, yani kama ni binti maziwa yangu yani nisije nikayaweka hapo nikacheza vibaya. Yani unajikuta kumbe unapoteza muda wako. Wakati una nguvu ndio muda wa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunatazamia kumuona kijana mwenye sifa, kijana mwenye nguvu. Hatutaki kumuona goigoi. Sawa na kitabu cha Mithali 20:29 inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Kwa hiyo unapokuwa kijana una nguvu, tunakuona unawajibika, unafanya kazi vizuri. Tunaona kabisa kwamba neno la Mungu limesema fahari ya kijana ni nini? Ni nguvu zake. Sasa we ni goigoi, kufagia huwezi, yani mjanja mjanja nyumbani, yani wewe ni msumbufu. Mama yako nyumbani anahangaika majani mpaka mlangoni, yule bibi amezeeka kupalilia hawezi, na wewe upo kuosha tu vyombo mpaka wapigane, wakuite, wakufanyeje, unakwepa kwepa tu, kupika hujui, miaka 18, 17. Alafu unakaa nimepata mchumba. Aliyekwambia mchumba wanapeleka sura nani? Tunataka tumuone kijana mwenye sifa, mwenye nguvu. Hatutaki kuona kijana raise, kijana goigoi. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili ya kijana, tunataka tumuone kijana mwenye utii. Sifa ya pili ya kijana ni kuwa mtii. Kijana anayeweza kuambiwa jambo akafuata. Kijana anayeweza kuambiwa hama hapa, kakae pale, mpishe huyu mzee, akanyanyuka, akabeba vitu vyake akaenda. Kijana anaweza kuambiwa vijana wote saa 10 hapa na ndoo tusombe kifusi, akafika akajituma. Kijana anaweza kuambiwa umekaa vibaya kwenye kwaya, akajirekebisha. Sio kijana unayemwambia hama hapa, beba hivi viti msombe, akakuangalia akakuangalia, alafu akasema nimemchukulia poa tu, nimemsamehe kwa leo. Sio kijana wa kanisa. Sio kijana huyo, hana utii. Tunategemea tumuone kijana anayetii madhabahu, anakaa anaangalia madhabahu, ibada inaendelea, ametulia, anasikiliza neno, sio anachati. Simu yenyewe umegawiwa na mjomba, ina password kila sehemu. Huyo ni kijana wa Kristo? Hapana. Usinitii mimi, usimtii mtume wa Mungu akiwa tu hapa au mchungaji Elisha. Mtii Mungu aliye hai. Amini anapokuwepo pale mchungaji anamuita Mungu, shuka utende. Unaona matendo hapa, ishara na maajabu na miujiza. Amini Mungu yuko hapo, amesimama, haonekani kwa macho ya nyama. Tii. Huyo ndio kijana tunataka kumuona kwenye kanisa. Kijana anayeweza kuambiwa piga magoti uombe toba, akapiga magoti akaomba toba. Sio kijana anayekuja anatafuna jojo masaa yote ibadani. Na tumepewa favor. Kijana kanisani unaruhusiwa kunywa, ibada ni ndefu Unakunywa kasoda kako au ka Grand Malta au kamaji unaweka pembeni. Kijana umeweka 4 unakunywa kabisa na apple punch, yani unadudumija kabisa kama Wasukuma. Tii, kunywa lakini kwa utii.
Kumbuka huko ibadani sio sehemu ya story. No, tunataka tumuone kijana wa Kristo anayetii. Emmanuel. Sifa ya tatu, tunataka tumuone kijana mwenye nidhamu. Nidhamu ni pana sana, swali la nidhamu. Lakini tunataka tumuone kijana wa Kristo anayetii. Hapa tunaongea, tumekubaliana kwanza ile namba 1, wote ni vijana, si ndio? Mzee Gabone, wote ni vijana kwa sababu tuna nguvu na neno la Mungu liko ndani yetu, si ndio? Naongea na vijana wote. Wote. Siongei na watoto wa miaka 18, naongea na vijana wa Kristo. Ni vijana wenye nguvu, haijalishi umri, si ndio? Mfano mzuri ni Church Boy ametuambia kwamba yeye pia ni nani? Kwa hiyo kama uko chini ya Church Boy alafu ujiseme wewe sio kijana, hatuko wote kwenye semina. Tunaongea wazee kama Mzee Gabone, Church Boy, yani na kuendelea. Sisi sote ni nani jamani? Katika Kristo wote ni vijana. Ninaendelea. Tunataka tumuone sifa ya tatu. Sifa ya tatu ya kijana wa Kristo ni kijana mwenye nidhamu. Nidhamu iko katika pana sana. Nidhamu, kijana anayeweza kusikiliza maonyo, akaonywa akasikia. Kijana anayeweza akawa na nidhamu ya maneno. Sio umepanda daladala ukakosana na mtu au konda mkakwazana, ukaenda unagombana naye unatukana matusi mpaka Buhongwa kutoka Nsumba. Kijana anakwambia hii ligi mbona naiweza, twende tu, ni matusi ni mpaka wazee wanatafuta pa kuweka masikio. Huyo ni kijana, hauna nidhamu. Usiseme tu kanisani nina nidhamu, nyumbani nani ananijua? Huna nidhamu. Muogope Mungu anayekupa pumzi. Pumzi umetoka nayo nyumbani, ulivyofika hapa ulikuja nayo kanisani na si umerudi nayo. Anayekupa kama anakucontrol na remote, ina maana Mungu yuko na wewe. Ndio maana anakukwepesha hapa, mwanangu kuna ajali, usipande gari hii, panda hii, hii imejaa itakupita. Yuko na wewe. Mtii Mungu anayekupa uwezo wa uhai, anayekupa kila kitu, si wanadamu, si macho ya nyama. Kijana mwenye nidhamu. Kijana mwenye nidhamu anayeweza kuambiwa fanya hiki akafanya, nyamaza akanyamaza, jirekebishe akajirekebisha. Kijana mwenye nidhamu ni yule ambaye anaweza ukaaji wake, nidhamu ya ukaaji. Uko nyumbani, uko kazini, uko ofisini, uko kanisani. Hivi unajua kuna mtu, ingekuwa kuna kochi hapa ningeonyesha, anafika nyumbani, kuna kochi, si ndio? Kabla hajaanza kukaa anavua viatu, anatanguliza miguu kwenye kochi. Jamani, tukikaa si miguu huwa inaning'inia chini. Unajua mimi ni mwalimu, sasa hebu ngoja tuone kidogo kwa mfano. Eti tukikaa kwenye kochi tunakaa hivi, miguu iko chini. Unakuta mtu anafika nyumbani anaanza kufanya hivi, na wewe unakuja kwenye kochi. Sio nidhamu. Uwe wa kike uwe wa kiume, sio nidhamu. Nidhamu ya ukaaji. Hata kama kanisani kwetu wanaruhusu kuvaa suruali, ndio utukalie hivi. Binti umevaa suruali, ndio utukalie hivi. Hata kama ibada imeisha sasa hivi ni wafagiaji, ndio uchukue viti viwili uunganishe uweke hivi miguu kama popo. Hapana. Nidhamu ya ukaaji, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, iwe ni kanisani. Kaa vizuri. The way unavyokaa mtu anakusoma. Huyu ni binti wa namna gani? Huyu ni mama wa namna gani? Huyu ni kijana wa namna gani? Nidhamu ya ukaaji. Umekaa ibadani, narudia tena, unatafuna. Yaani wewe ni unatafuna karanga, unatafuna tu, kuna tu dengu. Na hivi ni tugumu. Masaa yote mtu kuchu, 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 neno linasomwa, yeye anatafuna tu. Akimaliza anachukua na kaipo punch anasukumizia, anatafuna jojo mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Hiyo sio nidhamu. Unajishusha. Utasema nimekaa humu kanisani miaka nenda rudi sijapata mchumba. Kuna mambo yanaangaliwa na hauna hizo sifa. Utapokea mpaka kifua kitauma kwa kujipiga mikono hapa. Pokea kwa nguvu, napokea mpaka ikunige. Nidhamu. Tunataka kumuona kijana mwenye nidhamu. Emmanuel. Lakini pia mienendo yake. Usikae hapa ukatufumba ukatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mungu wetu afichwi. Nidhamu na mienendo yako mtaani, shughuli, katika jamii, katika familia. Wewe ni kikwazo kwa wazazi, wewe ni kikwazo kwa jamii. Au ndio wale wanasema, hey, ukimchokoza huyo mama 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 mama, yaani usimguse. Wewe ni mama, usiniguse huko unakoishi. Mpaka mtu tukikutana, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, mtu anageuka anamwambia mnasali naye.
Mnawezana? Hapana. Huyo sio kijana wa Kristo. Hiyo sio nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Je, nidhamu ya mavazi, utanashati na usafi. Wewe ni msafi? Una utanashati? Unavaa mavazi ya nidhamu? Au kwa sababu kanisa la Mtume Paulo wameruhusu suruali basi ndio unatuvalia vituko? Kasuruali kamekutaiti, kamekubana, huku chini kameachia kidogo, alafu na shati likubwa, upendezi. Hebu vaa vizuri. Kuna watu wamekalili kupendeza ni kubanwa. Yaani unamkuta mdada amevaa hiyo nguo tap, piku, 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 piku. Jamani, nini? Una tatizo gani dada? Ukivaa nguo yako pana nzuri ukapendeza nadhifu, upendezi? Hauitwi msichana, hauitwi mwanamke. Nidhamu ya mavazi, mtu akikuangalia tu ulichovaa anakushusha kabisa max. Vaa nguo nzuri lakini pendeza. Kuna mtu anatembea, yaani yeye anavaa ana ovyo ovyo. Pendeza. Kupendeza ni haki yako, lakini vaa nadhifu. Lakini pia tambua vazi hili nilivae wapi kwa wakati gani. Wakaka sasa, suruali iko hapa, boksa iko hapa, mkanda uko hapa. Haya, kanisani kwetu kuna kupokea. Leo tukewa mkono. Hebu imagine mtu amekuja kanisani, kavaa nguo ni inaishia kifua, haina mikono, zile hafu za umu, sina mabega, alafu juu kaeka kamkoti. Mara tumepata neema, si tukiambiwa leo mnawekewa mkono tunapiga magoti sema asante Jehova. Unaenda pale, unatutaka nini sisi? Haya, wabebaji unawataka nini? Tunaacha kujadili na kumuomba Mungu, tunakalia kukutazama wewe kwenye skrini. Na mimi sina baya, tazama kwenye skrini yako, mtu mabega yote yako wazi. Bahati mbaya unanyanyuliwa na wenye nguvu zao, nguo inashuka. Utapokea? Alafu unasema mimi sijawahi kubarikiwa. Unabarikiwaje? Kwanza utakuwa hauna utayari wa kupokea, muda wote unashika hapa. Ngoja niseme ukweli, wakina mama, hebu baba aseme anagusa afu umevaa wigi. Unakuwaje? Sina wasiwasi. Umevaa wigi kama mimi hapa, una wasiwasi, tusidanganyane. Akiniwekea ule mkono likidondoka, hupokei, unasubiria wigi lisidondoke. Hivi unaweza ukanielewa unapishanaje na baraka eh? Tunaenda kanisani tuvae nguo nadhifu. Imetokea ukapata neema ya kuguswa, una kitenge, funga, kuwa tayari kwa ajili ya kwenda kupokea baraka zako. Emmanuel, mavazi tuvae vizuri, tuvae nadhifu, tupendeze. Kwenye mavazi utasema tu, hebu mtu mmoja atusomee Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na amani na usafi.
Bwana Yesu asifiwe. Emmanuel, katika upendo, amani na usafi, usafi wa mwili, usafi wa kauli, usafi wa moyo, usafi wa mavazi, mienendo na imani. Ukiwa na imani, umetambua wewe ni kijana, neno la Mungu linakaa ndani yako na una nguvu, utakuwa na imani. Hutaenda kwenye haya mabaya kwa sababu Mungu atakuwa upande wako. Neno la Mungu limeujaza moyo wako. Hujajaza zinaa, hujajaza wizi, hujajaza masengenyo, hujajaza fitina, unafiki. Neno la Mungu lakaa ndani yako. Amani, upendo na usafi, vyote vitakuja juu yako. Tunatamani kumwona kijana wa Kikristo msafi, mtanashati. Unaenda kanisani unawavutia watu mienendo yako. Sasa kwa hiyo huyu ndio anaenda kanisani hivyo sasa. Hata kama wanavaa suruali ndio ya hivyo. Baba huwa anatutania sana, anapenda kutuchekesha tu, anasema anawatania sana Wahaya. Umevaa t-shirt kumbe limeandikwa Mortuary Workers. Na unakuja nalo kanisani, umonalo kwenye meli. Huwa anapenda kusema sana hivyo baba yetu wa kiroho, mtume wa Mungu aliye hai, Daktari Wilbard Mpapi. Ni kweli hivi unakujaje kanisani umetuvalia sisi hapa?
Mortuary workers. Hiyo nguo ungeivaa hospitali haina shida. Shida ni mazingira uliyoyavalia hiyo nguo. Unakuja kanisani kwenye ibada na jezi. Hivi unajua kuna watu wangapi wapenzi wa mpira unaowatoa kwenye ibada? Anaanza kutafakari, jana Manchester alimpiga sijui nani nani, mimi sijuagi hata mpira. Kesho yani Simba nani sijui Pacome sijui nani. Yani anaanza kuwaza vile tu vya kule. Kila nguo ivaliwe eneo husika na wakati husika. Sasa umekuja umeshatupigia viwalo vyako hapa, kumbe hivyo viwalo ni vya disco mama, sio muda wake. Unatuchanganya tu. Mtu anaanza kuwaza siku ile kwenye hiyo nguo ni ya Zuchu kabisa, haki ya nani aliipiga siku ile kwenye jukwaa kanisani. Unatutoa kwenye uwepo kwa sababu macho yanaona. Tuvae nguo husika wakati husika na eneo. Emmanuel, ongea maneno sahihi wakati sahihi na muda sahihi. Lakini neno linasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Wewe umeanza kuudharau ujana wako, mimi nitauheshimuje? Wewe mwenyewe ndio unavaa mavazi yasiyokuwa na heshima, mimi nitakuheshimu? Wewe mwenyewe ndio umevaa mavazi yanaonyesha nguo zako za ndani. Kuna system moja wanawake siku hizi tumefeli. Kila nguo tunayovaa lazima mistari ya nguo ya ndani ionekane. Shida ni nini? Hivi zamani walikuwaga hawavai, watueleze wazee wetu. Zilikuwa hazionekani. Umebanwa mpaka kanaonekana kalipopita na huku kalipopita na wewe umo tu na nini? Ni nini? Tupone kwa jina la Yesu. Jinsia ya kike tupone kwa jina la Yesu. Tuvae nguo zinazompa Mungu utukufu. Hivi ukimwambia fundi nipime inikae vizuri kwenye hips na vaa 39, weka 39 na nusu. Hiyo nusu ni ya nguo zangu vizuri. Unajua, kwa mfano niseme walimu, ukiwa chuo cha walimu, walimu wenzangu mliomo mtanisaidia. Tunafundishwa jinsi ya kuvaa haiba. Kuna mavazi huruhusiwi kuvaa shuleni kabisa. Hata hizi rangi za kuchanganya, unawachanganya watoto. Huruhusiwi. Hata haya manywele umeweka nywele za blue huku sijui za gold sijui rangi ya mbwe, huruhusiwi shuleni kuvaa. Sasa kama shule tu mtaala wa serikali una namna ya kuvaa, wai kwa Mungu wako anayekupa uhai? Hauoni kama unamkosea? Kijana avae mavazi mazuri ya kumpendeza nani? Umekuja nako kafupi, kaa nako hivyo hivyo, sio unaanza kutusumbua. Unavuta uwewe umeamua, tembea. Makanisa mengine nje pale wanakanga. Ukifika vitambaa kama hivi vya kufungia watu wanaopokea viko pale. Wakiona tu hii sio na wameweka kabisa na orodha. Bugando pale kuna baadhi ya nguo huingii nazo, si ndio? Kwa hiyo na kwa Mungu wetu tumpe sifa na utukufu tukiwa nadhifu, wasafi na wenye kuvutia na watanashati. Emmanuel. Mwisho kabisa niende tuyaone mambo yanayoharibu na kuchafua sifa za kijana. Haya niliyoyatenda kama sifa za kijana, ukiyafanya kinyume yanaharibu sifa ya kijana, si ndio? Yote niliyoyaongea ukienda kinyume chake umeharibu sifa ya nani? Ya kijana. Na haya yafuatayo: kujirahisisha. Naongea na wale vijana wadogo ambao hawajafikia kuolewa au wameolewa vovote. Kujirahisi au kupenda mtelemko. Yaani unapenda urahisi wa maisha, wanasema kuteleza Waswahili. Katika kujirahisisha, yani unakuta unajitoa, kama ni binti unajipendekeza kupitiliza, unajirahisisha. Ukihisi mienendo hiyo ndio itakufanya uonekane wife material, labda utaolewa haraka. Umepata mpenzi sijui bwana sijui nani sijui ndo amekusemesha, umeshajirahisi, umeshafika nyumbani, ushafua na nguo, umeanika dada, unafua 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 na kuonya. Utasema MC ulijuaje? Nalikuwa kijana, nilifua sana na sikuolewa. Wadada mnanisikiliza? Hakuna jipya. Hakuna jipya atakaloliona na kulithamini kulitaka kutoka kwako. Achana na hizo habari. Unaenda kumfulia hana mikono, ushaolewa, ukikatwa na zipu huko kidonda anakuja kutibu mamako. Hapana. Subiri muda ufike ukafue kama mke. Tulifua mno. Nalikuwa kijana. Unaanika na jinzi na blashi, hana blashi. Kesho yake unachukua hela ya mama yako ya vitumbua na unanunua blashi unampelekea la kufulia jinzi zake. Upone kwa jina la Yesu.
Jana kupenda mtelemko. Mama tu unamuona hapo anakutuma wewe, labda ni dereva boda au ni kijana, kila siku anakutuma, anakupenda, anaanza kukuletea habari za mapenzi, anakupa hela. Unasema mimi kazi yangu ni moja tu, ni moja ya kumshughulikia yule mama na kuingia jehanamu ya pili, na hautaoa eti. Acha mtelemko, fanya kazi. Acha kujishushia thamani yako. Hata kama ni mimi hapa umekaa unafanya kazi zako, una maisha, usije ukalogwa ukajitolea mahali. Binti wa kike, nikuongezee ili aharakishe kukuoa, alafu mtadaiana wapi? Yakitokea huko yasiyoshindikana, sintofahamu, akakwambia hata hivyo mahali si uliniongezea, mimi nilikuwa sina mpango wa kukuoa. Unajitolea mahali, msichana umechelewa, unaona na yeye anakwambia nadunduliza, unatoa unampa, ongezea basi mahali tuoane. Mnanielewa? Mnanisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Unajishushia thamani. Unakuwa kwenye mahusiano, unaanza kutoa habari za nyumbani kwenu, siri za familia yenu, unaanza kuwakashifu watu wako, kisa umepata. Unamwona huyo mjomba ni mlevi, usimzoee akakuomba hela zake. Unatukana wa kwenu kwa sababu ya kwenda kuolewa. Anaenda kukuoa tayari anajua nyumbani kwenu kuna walevi. Kesho na kesho kutwa katoto, huyu kakaangu simsikilize, alishindwa shule. Katoto kanaanza kuzingua shule, anasema katakuwa kamefuata kwa mjomba wake. Ananitukana. Ulimwambia mwenyewe? Usitusumbue. Si ulimwambiaga? Anasema anachokijua, kwani ni uongo? Ni ukweli. Tunza siri za familia. Ile ni familia yako imekulea, ndio maana akakuona. Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa. Acha kukata tamaa, haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani. Sisi tuliopata neema ya kuingia kanisa la Mtume Paulo Tanzania, tuna neema. Umeyumba, umekwama, umevurugwa, umefanyaje, unapiga magoti madhabahuni, baba yako anakuwekea mkono, umetoboa, unasonga mbele. Usikate tamaa. Haijalishi wamekuacha kiasi gani, haijalishi hawakupendi, wamekudharau kiasi gani, iko siku watamuona Mungu unayemtumikia. Kikubwa simama kama kijana, neno la Mungu likae ndani yako. Lazaro alikufa akazikwa siku tatu akanuka. Alivyokuja Yesu si alimtoa? Si alimtoa? Yule Mgerasi aliyekuwa anakaa makaburini anajichanja chanja ameshakuwa mwehu. Yesu alivyokuja mapepo si alienda kwenye nguruwe? Si alirudi? Yesu anakupenda, haijalishi hawakupendi kiasi gani. Acha kukata tamaa, usimwache Mungu, usiache kusali, usihame kanisa ukakimbia kimbia huku na kule. Kaa sehemu moja, tulia. Mungu anakujua zaidi, muujiza wako uko njiani. Jambo la tatu na la mwisho, kutokujishughulisha. Jishughulishe. Nilikuwa naangalia watu tofauti tofauti, nikauliza hivi kama kujishughulisha unaweza ukafanyaje? Biashara ni nyingi. Usidharau biashara. Umesoma, fanya kile ambacho unastahili. Hujapata ajira, endelea kumwomba Mungu, lakini jishughulishe. Kuna biashara ya kutengeneza bahasha hizi za kufungia dawa, hizi mifuko bahasha. Nikaulizia inaendaje, sema jamani, mtaji wake ni 10,000. Unanunua zile yale makaratasi na gundi ya unakoroga udaga robo, unatengeneza mifuko yako, unaenda unauza, unapata. Kwenye mifuko ya 10,000, kwenye mtaji wa 10,000 unapata 20,000. Na ile sio kukaa unauza mmoja mmoja, ni kusambaza madukani. Hiyo ni biashara. Kaombe vibarua ufanye. Kuna kazi za kusafisha sehemu, kuna kazi za kusomba maji. Yaani wewe kulingana Mungu amekupaje. Ila kama umepata ajira, jishughulishe, acha kubweteka. Kutokukosa kazi, kukaa bila kazi, ubongo unakuwa wazi, unaanza kuingiza vitu vya ajabu. Matokeo yake ndio unapenda bwelele, unatamani tu kuhongwa hongwa, unatamani tu kwenda kuwana utumwe tumwe, upewe vikazi vya ajabu ajabu. Piga magoti muombe Mungu. Mungu wetu hajawahi kutuacha wala hatatuacha. Emmanuel. Emmanuel. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Naomba tusimame wote. Tamka kwa ujasiri kabisa, vuta pumzi ndefu alafu tamka kwa ujasiri, mimi ni wa thamani, ninapendwa na Mungu, ninapendwa na wazazi wangu, ninajipenda mwenyewe, ninajiheshimu, ninajikubali, nitafanikiwa, nitafika mbali kwa jina la Yesu.
Nitafanikiwa.
Mpigie Mungu makofi mengi sana.
Ongeza makofi kabisa kwa MC Nyirenda, mwalimu wetu wa leo. Tumshangilie Mungu kwa neema ya kipekee kabisa. Maana yake sio nikiguswa, maana yake nikawa na tamani uendelee zaidi, lakini muda nao ukawa sio rafiki. Hebu tukae mara moja. Maana yake ukiona tumesimama kukupongeza ujue umetugusa pale tulipokuwa tunatarajia. Lakini kulikuwa na vitu ambavyo kwa kweli mwishoni pale unasema vijana lazima tujishughulishe. Hii ni hoja ya msingi na yenyewe inabidi tu kwa mwaka 2026 tupite hapo. Lakini umegusia mavazi pale. Tunaomba radhi wewe ambaye umekuja labda na jezi au na kinguo cha hivi. Haya yanatufundisha ili tutakapoingia 2026 twende vizuri pamoja. Kwa hiyo kwa leo tunawekana sawa tu, si ndio? Sio kama usimwangalie fulani, nimeona mtu mmoja kwenye YouTube kule anamsotesha au ana comment pale. Ah, mbona wamo waliovaa hivyo? Ndio, wapo hata leo hapa kanisani wanatazama. Ni kwamba leo tunaweka msingi mpya ndani ya kanisa la Mtume Paulo nchini Tanzania. Mwanzo mpya, si ndio? Tumetubu pale asubuhi, tumejiweka sawa mbele ya Mungu. Ya kale yamefanyaje?
Yamepita.
Mchungaji Elisha Oguta ametupitisha pale asubuhi kwenye ibada ya toba. Nikaona kweli Mungu akashuka kwa namna yake. Tumeshuhudia wale ambao mmechelewa. Tumeshuhudia kama mtume wa Mungu tena atasema angalau tupitishe kidogo mchungaji, hiyo inategemea na kibali. Tuendelee kuomba kwa wale ambao tumechelewa. Kwa kweli kama hujajitakasa fanya hivyo. Kipindi kipo live YouTube, ukitoka hapa tafadhali karejee nyumbani ukiwa umetulia, tafuta utulivu, jitakase. Tumepitia mambo mengi ya vijana, lakini kutumika kanisani. Baba huwa anatuuliza hapa. Tukienda kwenye ufagiaji paumo. Walipa bili ya umeme, ya maji, wahudumu, wanakwaya, kote haupo. Fungu la 10 na lenyewe waliotoa nani fungu la 10 mwezi huu unainama chini.